Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe tena tuendelee kutafakari maneno ya uzima. Leo tutakuwa na somo linasema mwanadamu hufa hata kabla ya siku moja kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa macho ya nyama na hali ya kawaida, wanadamu huwa tunajihesabia miaka na siku. Unakuta mwanadamu anasema kwamba mimi nimeishi miaka 80, nimeishi miaka 50, lakini napenda nikwambie ndugu yangu, katika utukufu wa Mungu miaka ya mwanadamu huwa ni michache sana. Na mwanadamu ukifuatilia maandiko inaonyesha mwanadamu huishi ndani ya siku moja na kisha hufa. Hata ukisoma katika kila kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 na mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku nyingi huanzia mbili. Maana yake kitu kama ni kimoja huwezi ukasema ni nyingi, lakini kuanzia mbili hizo ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ukisoma tena katika kile kitabu cha Mwanzo, twende tukasome hapo ile sura ya 2 na mstari wa 17, tukaangalie ni jinsi gani na muda gani mwanadamu ambao huishi akiwa duniani. Maandiko yanasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni Mungu anamwambia Adamu, siku ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia katika kitabu cha Zaburi, maandiko yanasema siku 1000 za mwanadamu ni sawa na siku moja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Adam japokuwa aliishi muda wa miaka 930 hakukamilisha siku moja mbele za Mungu. Hata Methusela ambaye Biblia inamuonyesha kwamba ndo ameishi kwa muda mrefu duniani, lakini hakukamilisha siku moja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wanadamu tunaishi kwa muda wa vidakika tu na kisha huondoka. Haleluya. Napenda nikukumbushe ndugu yangu kwamba muda ulio nao wa kuishi duniani ni muda mchache sana. Hata siku moja haikamiliki, wewe unaondoka. Cha msingi ndugu yangu ni kubadilisha mwenendo yako, ni kubadilisha njia zako na kumrejea yeye asiyeshindwa, yeye asiyekufa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu anaishi milele hata milele, lakini mwanadamu hata siku moja kwake kuimaliza imeshashindikana. Yaani mwanadamu siku zake zote anazoishi hata siku moja katika utukufu wa Mungu haikamiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa napenda kukukaribisha ndugu yangu na kukukumbusha kwamba njoo mbele za Mungu, mrudie Muumba wako, maana siku zako za kuishi ni chache sana. Unaishi ni vijisekunde, unaishi ni vijidakika, unaondoka, hata siku moja haikamiliki. Maana hata ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ya 3 na mstari wa 8, maandiko yanasema, Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba siku moja katika utukufu, katika siku moja katika utukufu wa Mungu ni sawa na miaka 1000 kwa mwanadamu. Yaani mwanadamu ukiishi miaka 1000 mbele za Mungu ndio sawa na siku moja. Hata maandiko yanasema, tumeona pale mwanzo Mungu alimwambia Adamu kwamba siku ukila hakika utakufa. Hakusema siku ambazo ukila utakufa. Amesema siku ukila, maana yake ni siku moja. Kwa hiyo Adamu alipo kula tunda lile, siku ile ile alikufa. Ndio maana hakufikisha hata miaka 1000, aliishia miaka 20 900, aliishi miaka 930, ambayo ni sawa na miaka 930. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda nikuambie kwamba ndugu yangu, maisha ya mwanadamu mbele za Mungu hata siku moja hayafiki. Wewe cha msingi, jaribu kurejea mbele za Mungu, kuwa mtu wa toba, endelea kumwomba Mungu, maana muda ulionao ni mchache sana. Mkumbuke Mungu siku zako za hapa duniani, ili utakapokwenda kuishi mbinguni, maana kule kuna siku nyingi, watu tutaishi kwa muda mrefu kule. Kwa hiyo lazima tuandae maisha ya muda mrefu, maana maisha ya duniani hata siku moja haishi, tunaishi vidakika, tunaishi visekunde. Kwa hiyo mbinguni tuna siku nyingi za kuishi. Kwa hiyo lazima tuandae maisha yetu ya baadaye tukiwa huko mbinguni, tusije tukaishi maisha marefu yakawa ni ya shida kupita maelezo. Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, usiache kumtukuza Mungu, usiache kufata na kutii maagizo ya Mungu. Isikilize sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yako, na kisha uifuate, na hapo ndipo utakapokuwa uzima wako, hapo ndipo utakapokuwa umepona na ile jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu kwamba haijalishi una umri gani sasa, lakini wewe muda ulionao hata dakika moja hujaikamilisha. Leo hii ni miaka ya 2000, ni miaka ya 2000 tunaona katika kalenda zetu za kibinadamu, ambapo ukienda sasa katika kimbingu, maana yake miaka 2000 ni sawa na siku mbili katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kujitengeneza sasa, maana siku tunazoishi ni chache sana. Bwana asifiwe sana. Basi kabla sijahitimisha somo la leo, napenda nikakuombee ndugu yangu. Yamkini una shida hapo ulipo, yamkini ulikuwa unaona kama dunia hii utaishi miaka mingi, utaishi siku nyingi, lakini napenda nikwambie ndugu yangu, hata siku moja kwako hautoimaliza. Hivyo jiweke tayari mbele za Mungu, kaa tayari kwa majira na nyakati zozote kuondoka, na kisha ukayafaidi yale maisha ya umilele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda nikuombee ndugu yangu hapo ulipo, yamkini ni mgonjwa au una shida zozote ambazo zinakusibu kiuchumi, kimaisha, una shida ya aina yoyote ile, hebu kaa tayari, naenda kukuombea sasa, na Mungu wa mbinguni atafanya muujiza juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtazame mtu huyu anayesikia sauti hii ya mtumishi wako Bwana, ndipo na haribu na kuvunja kila mapando yaliyomo ndani yake, haijalishi ni afya yake. Umesema katika maneno yako ya uzima Bwana, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, naweka mkono juu ya mama huyo, naweka mkono juu ya baba huyo, naweka mkono juu ya kijana huyo, naweka mkono juu ya binti huyo, akapokea haja ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na haribu kila mapando ndani yake, na ng'oa kila aina ya magonjwa kuanzia utosi hadi unyayo, moto urao na upitisha ndani ya mifupa, ukapenye ukalambe kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme wa mbingu kwa kuwa ni mwema na umetenda. Asante Bwana kwa kuwa unatosha. Amen. Ndugu yangu ambaye umesikiliza sauti hii, Mungu akakukumbuke kwa yote unayoyatenda, lakini usisahau kutenda haki ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapoziona baraka za Mungu, ndipo utakapopokea uponyaji, ndipo maisha yako yatakapokuwa mazuri. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini napenda nikukaribishe katika chaneli yetu hii, usiache kusubscribe, maana ukifanya hivyo ndio kila mafundisho yatakapokuwa yanapatikana mapya utakuwa ni wa kwanza kuyapata. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Amina.